Shida
Mama pia la mamangu vipi?
sina.
Una uko una kelele mswede cha kwa mtu wa kwanza. Ushapokea tena, ushafanya mambo yako, ila wenzako vipi kuleta?
Wewe mtoto koma, umetumwa eh? Kama mama yako kakutuma uje niongelee shombo nyumbani kwangu utakufanya kitu kibaya, naomba uondoke. Tena ishia hapo hapo.
Sasa hili linaenda kwa mume wako. Si unajitia mjeuri utakosa hela.
Shoga yangu. Nakuomba hizi habari zisifike kwa mume wangu.
Shida zitafika tu usipoleta hela.
Mapi! Tulia. Aha, bibi wewe. Hela, nahitaji hela leo. Nataka hela. Umekula hela, umeenda kulipa kodi, kulipa hela za watu hutaki. Kwa nini? Kwa nini?
Shoga yangu.
Shoga yangu nini? Nimekuchoka.
Shoga yangu sio kwamba hela nilikuwa sina. Shoga yangu hela nakwambia nilikuwa nayo. Hela inaingia na kutoka shoga yangu. Ila leo nakwambia uhakika hela yako nakupa shoga yangu.
Yaani tena usiniambie leo uhakika, usinitie mzuka shoga yangu. Upo? Ulikuja pale unalia unataka ukalipe kodi. Nimekustiri wewe kunifanyia mimi hivyo. Jina la kwanza nimekupatia wewe. Leo mimi yani sina raha. Sili kwa raha mimi unavyoniona. Wewe umetulia tu na mume wako. Mimi napata eka eka. Kwa nini?
Ndio maana ukamtuma mwanao kuja kunichamba nyumbani kwangu.
Lini? Lini nimemtuma mwanangu?
Jana asubuhi yupo kwa paka shafika nyumbani kwangu kunichamba mtoto mdogo yule, hata baba shingo hajamtoka yeye kunichamba nyumbani kwangu.
Wewe unamsingizia shoga yangu. Kwa hilo unamsingizia.
Shoga yangu.
Mwanangu mimi kuchambela?
Shoga yangu ndo tumefikia huko.
Shoga yangu nishamaliza. Nachotaka hela. Leo jioni hela naitaka.
Makubwa.
Nimechoka.
Shoga yangu leo hela yako nakupa, hata usijali. Kwanza hela yenyewe kidogo na kunichamba. Kwanza shoga yangu leo imekuwaje? Mbona sija kumuona kuwa hivi? Makubwa. Au shoga yangu kashakunywa.
Wewe dada, mbona izungusha na hiyo hela?
Shoga yangu Mama P ndo kasumbua hela mchezo. Kwa hiyo naomba univumilie, nimdai Mama P nikimaliza nikuletee. Sipendi mimi mwenyewe.
Mimi mambo ya Mama P hayanihusu, ninachokudai ni wewe. Kijumbe ni wewe. Wewe ndio unatakiwa kuwashikilia watu wako ili waweze kukupa hela. Unaniambia eti Mama P, Mama P, mimi ninachotaka ni changu. Hivi wewe dada, unajua mimi ninavyohangaika? Eh? Huko nadaiwa, mwenye nyumba mwenyewe ananitesa. Wewe naye ndio yale yale. Hivi wewe dada unitafutia nini wewe? Wewe unanitafuta lawama wewe.
Kosa langu kwa hiyo mimi kwa kijumbe, si ndio? Mzigo wote unanitupikia mie kisa kijumbe.
Mama na mguu wangu mguu wako nyumbani kwako. Dada, utauza vitu vyako. Nachohitaji ni pesa yangu.
Mamangu sikasha kwambia ana hela. Anaidaiwa Mama P, kaa kwa kutulia, ikipatikana hela yako utapewa.
Yaani hiki kitendo kinanijibu mimi hivyo? Wewe mama na wewe.
We, jiangalie.
Hiki kitoto chako nitakikumuta siku moja hiki. Kitazame. Na ndio maana roho mbaya imekukauka, mwili huna. Pesa za watu umezing'ang'ania zako. Nakwambia nitakuja. Nikitimuliwa huko, dada nakuja. Utauona ubaya wangu. Ni mimi au ni mwingine? Wakati unazipokea pesa unaona raha, wakati wa kuzitoa unaona karaha.
Shikamoo Tausi.
Marahaba, vipi?
Sijambo. Tausi, samahani, nahitaji kuzungumza na wewe mara moja.
Karibu na kusikiliza.
Tausi, mimi sijapenda ulichomfanyia mamangu. Kwa nini usingekaa kama watu wazima mkazungumza pembeni, yangeisha tu, yangekuwa vizuri. Mpaka pale mbele za watu ningeongea na wewe kama vile ungejisikiaje.
Maneno yote yale yanayokutoka ni kwa sababu mama yako kaambiwa au maneno yote yanayokutoka kwa sababu gani?
Yamenikasirisha.
Yamekukasirisha? Haya, sawa. Acha nikwambie. Mama yako kayataka mwenyewe. Kama mama yako angeenda kwa ustaarabu, tungestaarabiana. Umenielewa? Nimemfuata Mara ya kwanza, nimemfuata mara ya pili. Ninachohitaji ni pesa yangu tu. Lakini mama yako amekuwa na kona kona nyingi, anapita hivi anapita vile. Kwa hiyo ile ni haki yako kuipata maneno kama yale au kudhalilika vile aliyataka mwenyewe.
Nikukudhalilisha utajisikiaje yani?
Kama ni la kwangu utajisikia tu raha, kama sio la kwangu kwa kweli utanikera. Ila mtoto mama kakutuma au amekupa hiyo hela uniletee?
Sijatuma kukuletea pesa. Wewe mwanamke unaanza waza pesa tu muda wote. Sijaleta pesa. Mimi nimeleta mazungumzo ya mamangu. Usiniingizie mazungumzo yako ya pesa. Yesu, tunaelewana eh?
Sikiliza mtoto. Sipandogi kichwani na watoto wadogo kama wewe, sawa? Kamwambie mama yako ninachohitaji pesa yangu. Umenielewa? Ninachohitaji ni pesa yangu, sihitaji maneno uniletee hapa nyumbani kwako. Tafadhali mtoto, alivyokutuma na mimi nakutuma. Kamwambie mama yako leo jioni nahitaji pesa yangu.
Mimi sio kipikipiki posta cha kazi ya kupeleka habari kama vile mwandishi wa habari. Habari kaangalia kwa TV. Una miguu, una mikono, una kila kitu. Kamfuate, peleka ngara, kimbia, umfuate umwambie hivyo.
Kitoto kikiomolo wewe.
Kula chuma iko.
Kitazame kitoto kifupi.
Bapi, bapi.
Ujambo?
Sijambo, shikamo.
Marhaba.
Hivi unajua kama mkaa anacheza mchezo?
Cheza mchezo, mchezo gani unacheza?
Kumbe na hata hujui kakudanganya kwa hiyo. Kumbe ndio maana na shida ya kulipa. Utajifikiria sana. Lakini hatutaki kuzungusha sisi kama tiara. Alete hela yetu kesho saa 3 asubuhi, na sisi tunaelewana. Bila hivyo atatuona wabaya.
Tali.
Wewe nimekuona, njoo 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 njoo, fanya haraka, fanya haraka.
Shikamoo mama.
Mimi sina shida ya salamu yako, ninachotaka kodi yangu.
Mama, mbona unaniaibisha?
Nakuaibisha nini? Hivi mpaka sasa kodi yangu ina miezi mingapi toke kunipa?
Miezi 4 mama, tunasangishana mtaani.
Ah, miezi 4, kumbe unalijua hilo eh?
Hebu angalia watu wanatazama.
Wache waangalie. Wache watazame. Mimi ninachotaka pesa yangu. Usiniambie sijui watu wanatazama, sijui wanafanyaje. Hiyo mimi hayanihusu. Umesikia? Nataka kodi yangu unipe. Tena msichana mzuri, hivi unashinda kwenda kudanga huko? Ukaja kunipatia mimi pesa zangu. Unakaa kaa tu ndani humo una relax mwenyewe, sijui na nini kila kitu. Nataka hela yangu. Umesikia wewe msichana? Nataka unipatie hela yangu.
Sawa.
Sitaki maelezo mengi. Na huu mguu ukiona kesho nimekuja kwako, nataka hela yangu. Sijui umenielewa? Eh? Ndio nini? Nikija nikute hela yangu. Upo, nenda huko. Pumbavu wewe.
Na sasa
Ah, salama. Umetokea wapi?
mtembezini.
Sasa mimi nakaa muda mrefu, mlango umefungwa. Nakuaje? Hao ndio kwenye michezo yenu. Maana sasa hivi naona sasa hivi unacheza michezo.
Mimi nicheze michezo?
Mimi nasimamishwa na mtoto mdogo yule, naambia kabisa choo mke wako anacheza michezo, hata anashikia na kiuno kunitingishia. Hivi mke wangu, unakosa nini hapa nyumbani? Eh? Nakuuliza unakosa nini na pia? Hauli wewe?
Mkuu.
Hauni wewe? Eh? Au chooni uendi? Sikiza nikwambie mama Pili, unanizalilisha hapa mtaani. Unanizalilisha mke wangu. Hebu ingia ndani. Ingia ndani nifungulie mlango.
Sasa hivi Mume yupo kwa nyumbani?
Salama. Habari za mume wangu wewe zinakuhusu nini? Habari za kuwepo au kutokuwepo?
Ana siku ya 5 sijamuona nyumbani kwangu. Na isitoshe anajua kama na mimba yake.
Eh?
Embe.
Dada naona hunijui vizuri wewe. Tena unapokuja naomba uje taratibu. Dada uje taratibu. Na hapa mtaani kote wananijua mimi ni nani. Dada nitakuja kukufanyia kitu kibaya ambacho wewe mwenyewe hautakuja kuamini maisha yako yote. Ninavyokuambia.
Nakufahamisha kwa sababu wewe unaonekana huna tight ya kutoa mimba haraka haraka. Sasa nisikilize nikufahamishe. Mwambie mumeo nisipomuona leo jioni nitakuja kumletea moto huko huko nyumbani kwako.
Karibu.
Umeelewa?
Alafu
Tena mwambie kama yeye anajifanya mtoto wa mjini, mimi pia mtoto wa mjini. Tena nitakuja kumfanyia kitu. Zile rasta zake nitaziviriga mbele yako.
Nikwambie kitu dadangu, nikwambie kitu dadangu.
Tunaelewana?
Mume wangu hajaja siku ya 5. Halafu unakuja kuniwakia. Labda nikwambie kitu. Mume wangu mimi ndo alivyo kawaida yake. Alafu isitoshe yule ni mwanaume rijali kama ulikuwa hujui. Nenda kaongea na mchizi mwenzio anayokutia mimba.
Huyo umechelewa.